Kundi moja linalojulikana kama 42 Changers eneo la Shikomari, Kakamega limejitokeza kuhubiri amani miongoni mwa vijana kabla na baada ya uchaguzi, likiwataka wenyeji kupiga kura na kurejea nyumbani kusubiri matokeo ili kuepuka vurugu. Kundi hilo limewarai wakaazi kudumisha amani kwa minajili ya usalama wa wanafunzi na uchumi wa nchi kwa jumla. Aidha, baadhi ya wazazi na wanafunzi wamemtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuzingatia usalama wa wanafunzi kabla ya shule kufunguliwa.
Tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka 2022 tunaenda kupiga kura. Ndugu zangu, nawasihi tupige kura ya amani na turejee nyumbani.
Huu mwaka umekuwa mwaka mfupi na wazazi wamekaramika sana, kwa hivyo tunaomba tukuwe na amani. Hata vile waziri amesema hiyo tarehe watoto warudi shule, sisi wenyewe wananchi ndio tutafanya hawa watoto warudi shule. Kama sisi tutaleta furugu, tutakuwa tunaumiza watoto wetu, na hiyo pia itakuwa hasara kwa wazazi pamoja na hata walimu wetu.
Maisha lazima yaendelee tukishamaliza kupiga kura. Sasa tudumishe usalama, tukuwe na uhakika ya kwamba yote yatakuwa sawa, na pia tuombe Mungu, tuweke Mungu mbele.
Na kama kuna yeyote ambaye hatakubaliana na matokeo ambayo atakuwa ametoka, ako na uhuru wa kutumia njia zote za kisheria, aende kotini alafu apate haki yake. Tunataka tuhimize amani wakati huu. Vijana, msikubali kutumiwa na wanasiasa, mdumishe amani wakati wa kura na baada ya kura.
Tumetembea kwa makanisa, tumetengeneza barasa, tumeenda kwa matanga tukitangaza ya kwamba tuwe na amani kila wakati. Kwa hivyo Wakenya na wasii kwa amani, tuzingatie hilo. Twende tupige kura kwa amani. Baada ya kupiga kura, kila mtu anyorosha aende wapi? Kwake. Kama mfanya biashara, enda fanye biashara. Kama mkulima, enda fanya ukulima. Kama huna kazi ya kufanya, tulia kwako nyumbani, ungoje hesabu zitolewe na mwenye kupita tupatiwe.